Masanja Television.
Yes, hii ni Masanja Television na kwangu jina ni Temesha. Karibu kuipokea exclusive interview kutokea kwa Konki Dudu Baya, oili chafa na majina mengi huyu jamaa. E bwana, najua baadhi ya watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza maswali mengi baada ya Dudu Baya kupost clip baadhi katika akaunti yake ya Instagram, na mara ya mwisho akatoa taarifa kwamba anaelekea Central. Baada ya kuelekea Central pale hatukujua kitu gani wameongea, tukaona tu amepunguza kuongea baadhi ya vitu, watu wanasema ametishiwa, mara alifanywa hiki, mara alifanywa hiki. Niko na Dudu Baya atazungumzia hili. Habari Konki?
Tololo boy, Tololo boy, I am Konki, Konki, Konki Master.
Haya. Eh bwana, shwari.
Mzuka mwingi 100%, afya tele kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Unategemea pia Mungu Dudu Baya?
Yaani hakuna kitu ambacho najivunia katika maisha yangu kama Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, na Mwenyezi Mungu ndio aliyeniambia nenda duniani kautetee ukweli, kausimamie ukweli. Na ndio maana siku zote mimi ni mshindi kwa sababu nazungumza ukweli.
Katika baadhi ya ukweli wako ambao umekuwa ukiufanya au baadhi ya vitu ambavyo umekuwa ukivifanya unavifanya kupitia akaunti ya Instagram. Kwako Dudu Baya, naweza nikasema akaunti ya Instagram imekupa faida gani na hasara gani?
Before sikuwepo kwenye mitandao ya kijamii. Na watu wengi wakawa wanasema oh, wakongwe ma legendary amko kwenye mitandao ya kijamii. Watu kama akina Masanja waliwahi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini last year ndo nikaamua kuingia kwenye Instagram baada ya kupata idea ya kipindi kinaitwa Neno Kuntu. Kama unaonaga waga na post Neno Kuntu la Dudu Baya. Ukiona nimepost Neno Kuntu la Dudu Baya, ujue hapo nadondosha message kwenye jamii. Ushanielewa? Nakemea kama kuna tatizo. Nasifia kama kuna jambo jema. Mfano serikali inavyofanya kazi nzuri sasa hivi, Rais Magufuli anavyojenga barabara kila kitu. Kwa hiyo utakuta kwenye Neno Kuntu na post pale. Ushanielewa? Kwa hiyo baada ya kuwa na hiyo idea ya kipindi cha Neno Kuntu, ndo nikaona kwamba ngoje kipindi hiki nikianzishe kwenye Instagram. Then baadaye kitakuja kwenye YouTube. Kwa hiyo kwa sasa hivi page yangu inatumika sana katika kumwenzi Mwenyezi Mungu, kukemea mabaya. Kama wewe unafanya kitu ambacho sicho, mimi nakupitia kama upepo.
Faster tu.
Faster.
Ehe, faida tumezungumzia hiyo tu ulikuwa na posti. Faida gani imekupa Instagram mpaka sasa hivi? Na tujaona ukiposti matangazo
Matangazo yapo. Kuna Good Valley Hotel ya kama naitangaza mimi, kuna vinywaji tofauti, kwa kuna dili mbalimbali ambazo waga nazipata kupitia Insta, na bado kuna makampuni kama mawili matatu tulishazungumza nao kuhusiana kwamba niwe balozi wao. Lakini baadaye ikaingia issue ya polisi hapa katikati, kwa hivyo vitu mpaka nigewe leseni na BASATA, nirejeshewe leseni yangu na BASATA kwa sababu nimefungiwa. Kwa hiyo bana, natumai Mwenyezi Mungu atatuma malaika wake kwenye Baraza la Sanaa la Taifa na wataona umuhimu wa kunirudishia leseni yangu kama kijana wa Kitanzania anayetegemea mziki kama ajira yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo ndo faida ni kubwa sana, kwa sababu kwanza sasa hivi Instagram yangu inatazamwa na watu dunia nzima. Dunia nzima.
dunia nzima.
Yaani hakuna page ya Insta sasa hivi ambayo ina trend kama ya.
Na Mange Kimambi akazungumza kwamba waku unfollow.
Umeona akaomba watu na ushetani wake kwamba watu wanimfollow, lakini watu wakampitia kama upepo, wakafollow zaidi.
Ukweli wako ambao umekuwa ukizungumza katika akaunti yako ya Instagram umekuletea madhara gani mpaka sasa hivi? Kuachana watu ile mikavu.
Unajua sijapata kutishiwa, ila najua kwamba kuna watu wananitazama kwa jicho baya, na mimi niko makini na hilo, na kama niko makini na hilo, namwamini sana Mwenyezi Mungu, na lazima malaika walinzi na wavita wananilinda asubuhi, mchana, jioni na usiku. Na ninapo hii kazi ninayoifanya kuanzia ya mashoga mpaka ije hii ya katikati ya kwamba wasanii wanadhulumiwa na kila, unajua hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama unafiki. Wasanii walikuwepo tu pale kwenye msiba, lakini kwenye mioyo yao wanajua tulivyodhulumika.
Kwenye msiba wa nani huo?
Aye, ushanielewa. Kwa hiyo lakini wakigewa maiki kama hivi na kamera wanaanza kusema rest in peace, in peace. Lakini tukikaa mtaani
Mnaongea wenyewe ya kwenu moyo.
wenyewe wanasema mwanangu nimepigishwa show 10 hata sijalipwa. Kuna wasanii wanazungushwa nchi nzima hapa, alafu anaambiwa wadhamini hawajatoa hela. Alafu ukidai tu hela yako unazimwa kama mshumaa kwenye mziki.
Na wewe kama Dudu Baya unalisimamiaje hili kwa ukweli wako?
Wasanii nikikutana wananiambia bro, unatutetea sana, lakini hawawezi wao kuzungumza kwa sababu ni waoga. Na katika jamii Mungu waga anamteua huyu Mmoja. Mfano South Africa aliteuliwa Mandela kuigomboa South Africa kutoka mikononi mwa makaburu. Sisi tukawepo hapa na Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo Martin Luther King Marekani pale. Kwa hiyo ni lazima kuna mmoja waga anagewa moyo wa tofauti na binadamu wengine. Na ndio moyo ambao niko nao niko mimi. Kwa hiyo wasanii wananipongeza chini kwa chini. Na nawatetea. Kwa mfano kama mwaka jana walikuwa hawajalipwa kwenye lile tamasha. Baadaye wanakuja kunilalamikia mimi. Mimi ndio nikapost kwenye hawajalipwa ndio wakalipwa. Nashukuru Mungu ananisifia, ananiambia bro unatutetea mpaka tunalipwa. Kwa hiyo I'm happy for that kwa sababu nafanya kazi ya Mwenyezi Mungu.
Okay, sasa tunataka tuzungumzie ili baada ya kwenda Central mlizungumza vitu gani? Tukaona tu imekuja juu kwa juu umefungiwa. Mlizungumza vitu gani baada ya kwenda kule? Maana story ambazo zinaendelea mtandaoni watu wanasema Dudu Baya kaenda kule sijui kabanwa akapigwa vitasa na kadhalika. Wewe unazungumziaje?
Nashukuru jeshi la polisi linalinda raia na mali zake. Kwanza sikwenda mimi kuripoti kama nilivyosema kesho naenda. Kilichotokea yani kama wakati na post kwamba kesho naenda kuripoti, usiku ule ule mimi nikaja kupigwa tanchi.
Ulikuja ulitekwa?
Wakaniibukia home, sisi usalama tunakuhitaji kituoni, basi wakanionyesha vitambulisho tukaenda.
Baada ya kufika
Kwa hiyo nikalala ndani mpaka kesho yake, ukachukua simu. Kwa hiyo wakaendelea na process zao mpaka ambapo nilikuja kutoka.
kwa baada ya ule ukimya ambao tuliona Dudu Baya posti, ni simu yako alikuwa nayo mkononi mwao.
Ya, ilikuwa chini ya jeshi la polisi.
Lakini ungekuwa nayo hadi mle mle polisi ungerekodi kitu ungepost.
Uzuri kwamba ukiwa polisi simu huruhusiwi kutumia. Ndio sheria zilivyo na kanuni. Kwa hiyo nafikiri hata ningekuwa polisi nisingeweza kupost kwa sababu hapo unakuwa chini ya sheria, uko chini yao wao. Kwa hiyo hakuna kibaya ambacho polisi labda wamenipiga, wamefanya nini na vitu kama hivyo. Swala la msingi, nilikaa na viongozi wakubwa wa jeshi la polisi nikawaeleza mustakabali mzima matukio mabaya yaliyo kwenye mziki. Tuliona msiba wa marehemu Mangwea, media fulani wanakimbizwa wasihudhurie Leaders Club. Nikaambia msiba wa Godzilla, media hiyo hiyo imefukuzwa kwenye msiba. Tunakoelekea ni wapi? Kwa hiyo kuna mambo mazito, lakini hayo niachie polisi kwa sababu wako kwenye upelelezi.
Okay. Na sasa hivi tupo kwa Lesma. Najua hata wewe utakuwa umefunga sasa hivi, si ndio? Upo kwenye mfungo Dudu Baya?
Niko kwenye
Tupo kwa Lesma sasa hivi Dudu Baya. Vipi, uko kwenye mfungo?
ya nashiriki kwa sababu wakati Kwaresima imeanza siku ya majivu Jumatano, mimi nilikuwa tayari chini ya polisi. Lakini baada ya kutoka nikaendelea na mfungo na vitu kama hivyo.
Na polisi huwezi kukaa bila kufunga kule.
Ya uwezo kukaa bila kufunga, lakini huwaga nina kawaida kwenye hizi harakati zangu nikikamatwa na polisi huwaga sitaki ndugu yangu yote aje kituo cha polisi.
Kwa nini?
Sinywi kitu, sili chakula. No, nakuwa na sali tu mle ndani nazungumza na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni mfungo tosha pia. Yeah.
Na tutegemee baada ya sasa hivi tupo kwa Lesma, tunaona katika akaunti yako ya Instagram au posti baadhi ya clips za kuachana watu na kuendelea. Ili jambo litaendelea baada ya hii kwa Lesma kuisha.
No, sasa hivi sitaki kubishana na mtu yoyote na sitaki kumtukana mtu yoyote. Ni mwezi wa Kwaresima, niko kwenye mfungo, natubu, nafanya malipizi ya dhambi, namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kunisimamia. Lakini naona kwenye mitandao kuna baadhi ya watu wanatumwa tumwa. Unakuta kama kuna mtu hivi anatumwa mtukane Dudu Baya utapata kiki. Unajua kuna mtu sasa hivi anaamka tu anaanza kumshambulia Dudu Baya ili naye ajibiwe naye asikike. Kwa hiyo wale hawana nafasi. Sasa hivi niko busy sana na Mwenyezi Mungu. Niko busy sana na kazi. Niko busy sana kumtumikia Mwenyezi. Kwa hiyo sasa hivi page yangu inasimama kwenye kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Na huku kwenye ukweli ni baada ya Lesma kuisha utaendelea kuachana watu.
No, hata sasa hivi kwa lazima mtu akizingua tunampitia kama upepo. Unaelewa? Lakini kuanza mimi na wewe kukutukana nitaharibu mfungo wangu. Sio, umeelewa vizuri? Yeah.
Dudu Baya, watu unavyozungumzia masuala ya Mungu na jinsi ulivyo hivi, watu wanasema da, mtu wa Mungu. Pombe si unakunywa?
Pombe nakunywa, mimi ni Mromani. Roma ni dini yetu, haizuii pombe. Pombe ni mbaya pale inapozidi alafu unasumbua wengine. Kwa hiyo sisi Roma ni tunaruhusiwa kunywa pombe. Kwa hiyo mimi nakunywa.
Ukikutana na maneno baadhi ya Watanzania wakizungumza, Dudu Baya unatumia akaunti yako ya Instagram vibaya kuposti posti tu, unarekodia simu clip yoyote unaposti sekunde. Juzi kati umeona umerekodi clip umevaa kama boxer hivi ukarekodi ukaposti. Ili pia unazungumziaje watu wanasema unatumia Instagram yako vibaya?
No, unajua pale nilikuwa mimi nimechila sehemu kama niko beach. Sasa kama niko beach napiga picha pale kuna tatizo gani? Lakini najua kabisa kwamba kuna watu ambao walinibania mziki wangu miaka 12.
Hawafurahi mimi kuniona navyo trend sasa hivi. Walikuwa wanataka kuona Dudu Baya. Wewe mwenyewe una miaka mingapi Dudu Baya umsikii, si ndio?
Kweli ya.
Wewe mwenyewe ulikuwa unajua kabisa blow ile kashaisha, kashakwisha.
Kashachu. Sasa hizi umetrend namba 1.
Nimetrend. Kwa hiyo wale wanao comment wale ni maadui. Kwa hiyo wale hatuna haja nao, mashetani tu wale. Yeah.
Una neno gani la mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Masanja Television We Do Gospel? Unawaambia neno gani?
Tuendelee kumpenda Mwenyezi Mungu. Na kama una familia ni lazima uwe na love plus respect. The answer is unity. Huwezi ukawa na mke alafu unakuwa na wanawake wengine alafu unakuwa unamdhalilisha mwanamke wako. La pili, kama ni kijana, sasa hivi kuna tabia ya kuambukizana madawa kulevya. Kama unavuta sigara, ushanielewa, usigongee. Kama unavuta bangi usigongee. Sasa hivi kuna tabia mtu ile bangi anaichanganya na madawa kulevya alafu ili wewe ufanye nini? Uharibikiwe. Nimezungumza kwenye neno Kuntra Dubai. Alafu kitu cha mwisho ambacho kingine naweza kuambia kwamba pesa ulioipata kihalali kutoka kwa Mwenyezi Mungu ndio kaitolee sadaka, iwe msikitini iwe kanisani. Lakini pesa ulizozipata kwa njia ya shetani, hizo tumia kwa njia zako za kishetani, maana ukitoa sadaka hiyo haikubaliki.
Kweli kabisa.
Yeah, man.
Bwana Dudu Baya, la mwisho maswali yangu utajibu yes or no. Tunaanza na hili. Dudu Baya, una nyumba?
Yeah, yes.
Una gari?
Yes.
Unatumia pombe?
Nakunywa.
Unavuta bangi?
Sivuti bangi.
Unatumia madawa ya kulevya?
Situmii madawa kulevya, sivuti sigara.
Okay. Bwana, nilikuwa na Konki Dudu Baya, oili chafa na majina mengi huyu jamaa. Nimepiga naye story baadhi ya vitu vile vitatu pia, lakini kubwa amezungumzia swala la yeye kwenda Central, ilikuwaje kuwaje na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Endelea kufuatilia Masanja Television bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Drop comment zako kwa maneno ya Dudu Baya ambayo anazungumzia yeye bwana pure yuko na Godi.
Masanja Television, we do gospel.